Shukuru Vanny Boy sana kwa sababu wote tunafahamu busy alikuwa na Vanny Boy. Vanny Boy nilimcheki jioni kama Vanny Boy usikose kuja bana.
Of course nilikuwa nisha plan muda wa najua.
Akasema "Ah, mimi kwa nishapanga kuja."
Alinitumia message, natoka sijui wapi huku nakuja huku pale jijini.
Akaniambia hivyo, akaniambia mimi kwa nishapanga kuja, lazima nije, kwa lazima nije. Kwa hiyo
Lakini hapa kwa nini kama tusijazilizie hiki?
yaani hiyo ni link ilikuwa nakuja Vanny Boy na kutolea mbali. Unapokuwa msanii mkubwa, njoo nisogeze, unapokuwa msanii mkubwa unakuwa sio mtu wa maneno.
Ah ah. Sitaki introduction nyingi.
Kuna kipimo kikifika usanii uzungumzi na maneno. Unapokuwa miambo, unapokuwa mwamba kama Vanny Boy mwamba, uzungumzi tena kwa maneno.
Ah, hivi kwani ngoja nisikize kwanza jamaa. Ah ah. Ujue
Ukubwa auwi kwa umri, auwi kwa hits na kwa kabisa kama vijana. Sasa kaka nimeingia. Sasa kaka ameingia. Mjomba na mjomba ni mama, na mama anakuwa uchungu kuliko mtu yoyote kwa mzazi, kwa mtoto.
amna mama ni nani? Nafikiri tudumishe Utanzania wetu, msijikite sana katika mambo ya dola.
Sasa nataka watu ndio. Ndio.
Tutajazilizia hii kitu.
Ndio.
Mbona ijai jamani?
Leo nikasema nataka ijae. Vanny Boy anasema nataka anasema ijae. Mama Kodi fucking boy. Hebu si mnanielewa nikisema kuna time ikifika.
Mbona unaweka katika mfumo wa kuijaza?
Kuna time ikifika yani usanii, si unaeleweka yani. Kuna time ikifika usanii ukubwa hauwezi katika nyimbo. Farasi nyeupe, dabariala. Watu ni mambo ya watu ni dabariala. Sio kwa wanaelewa.
Kwa kweli binti ni binti wetu. Alafu kitu kingine labda niseme pia.
Ndio, ndio.
Kitu kingine niseme.
Ndio.
Ujue binti huyu unapoleta pesa haimaanishi kwamba eti unakuja kuwatambia wazazi wake.
Kweli.
Kiukweli wanahitaji tu kama chombeza, ila kiukweli nimpongeze binti, kazaliwa na wazazi matajiri.
Kweli.
Babake alhamdulillah, mamake alhamdulillah, lakini pia anko zake.
Hapo. Sasa hapo hapo kwenye hapo hapo Vanny Boy.
Kaka ndo mashallah.
Katuenda Vanny Boy. Eh bana. Sika wewe.
Jamani.
Uwe ongei. Eh bana, katika hapo kuna kitu kimoja hao wanawake wanatuchezaga sana. Katika kila kitu wana sherehe zao tu. Sasa katika hili mimi kwa sherehe yangu nimekuja nayo inaitwa Baba Mnanitazamaje.
Kweli.
Nitakwambia tarehe ngapi kabla 40. Baba mnanitazamaje.
Baba
Na kwamba sisi tunaonesha kwamba hii side ya kiume ina yani sio shida zetu.
kabisa kabisa.